Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kutoka sare na Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa Dar es Salaam Young Africans leo inashuka kutafuta nafasi ya kusonga mbele katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwenda katika hatua ya 32 bora. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi amesema kuwa atawapumzisha baadhi ya mastaa wake katika mchezo wao wa FA dhidi ya Ihefu FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa leo tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Kocha Nabi amesema kuwa sababu ya kufanya hivyo ni kutaka kuwapa mapumziko baadhi ya mastaa wake ambao wametumika sana kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Amesema kuwa tuna wachezaji wengi ambao hawajacheza kwa muda mrefu, nadhani hao ndio itakuwa mechi yao, sio kwamba tunadharau, lakini ni moja ya mikakati tumejiwekea kutokana na wingi wa mechi, amesema Mohamed Nasreddine Nabi. Leo inatarajiwa kuwa Makambo huenda akaanza pamoja na wachezaji wengine wale ambao ni mastaa wakaweza kukaa benchi wakapumzika, na tukaona sura mpya na tukaona zile sura ambazo hatujazizoea kuziona katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi tusubiri dakika 90 za mchezo huo dhidi ya Ihefu FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam tuweze kuona Yanga nao watavuna nini mbele ya Ihefu FC. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.